Ninafanya maamuzi napoomba, naongea na baba yangu, ni mawasiliano yangu mimi na Baba. Ninazidi kuimarika katika yeye, ninazidi kujengwa, nazidi kuwa imara, nazidi kujua siri za rohoni, ninafanyia mazoezi mamlaka nilionayo. O mala konta bayante ridi mahandi le kontaya buzeka lebai. Lazima ujifunze kufurahi, kaa kwenye maombi. Ifike mahali ukimiss muda wako wa kuomba, ukimiss hata kuomba, yani you must feel that sorrow, you must feel that sadness. Lazima usikie ile huzuni ndani, kwa sababu kuna raha katika kuomba na ufurahi katika Mungu wako. Oh, glory to Jesus. Mungu akubariki sana mtu unayenitazama. Katika neno la Mungu tunaona kwenye Isaya ile 53, na ukisoma kuanzia mstari ule wa 4. Nitapenda ile neno kwa yule unayenifuatilia usome pamoja nami katika Biblia yako. Kitabu cha Isaya sura ile ya 53, lakini kuanzia ule mstari wa 4. Mali kepalanto libro duske felida hanti kabadosh baile monde ligo bradia. Biblia inasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Anasema na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kwa kitu. Hakika, mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Anasema lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Mstari wa 5 anasema bali alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Nataka kila mmoja asikilize tena, nirudie kwenye Isaya 53 kuanzia ule mstari wa 3 hadi mstari ule wa 5. Tunaona haya maneno ni maneno ya unabii ambayo Isaya anayasema kuhusu Masihi Kristo Yesu. Kwa nabii Isaya ametabiri miaka mingi iliyopita, zaidi ya 700, halafu unakuja utimilifu wa Kristo Yesu. Anasema maneno haya kwamba alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi. Nataka uone hilo neno huzuni nyingi, hajuae sikitiko. Anasema na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu. Nataka uone hilo neno masikitiko yetu. Amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu, alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tumeponywa. Nataka nizungumze na mtu mmoja anayenitazama kuhusu furaha, maisha ya furaha anayopaswa kuwa nayo mwamini. Yaani mambo ambayo yanaamua wewe kufurahi. Ukiwa nayo haya mambo 7 muhimu, unaruhusiwa kukaa katika shangwe, kukaa katika furaha. Kimsingi hata kama mtu atafurahi nje ya mambo haya, ni mtu mwenye huzuni, ni mtu ambaye hana amani, yuko katika machafuko. Na nimesoma andiko hili kwenye kitabu cha Isaya 53 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 5 kukupa msingi mzuri ufahamu kwamba moja ya mambo ambayo Yesu Kristo anaonyesha alishughulika nayo. Biblia inasema alijitwika huzuni lakini pia na masikitiko. Kwa tafsiri nyingine, wanadamu kuishi katika dhambi walikuwa wanaishi katika huzuni, katika masikitiko. Unajua Biblia inasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, ilikuwa haina kitu, na mwanadamu alipokosea akaingia katika uharibifu, maana yake alirudi katika huzuni, katika masikitiko, akawa hana amani, hana furaha tena.
Mtu unayeniangalia, nataka ufahamu furaha ni jambo la kiroho. It is spiritual. Furaha ni ya kiroho kabisa. Na ndio maana mtu anapokuwa katika uonevu wa adui shetani, mtu anapokuwa katika nguvu za giza, hata kama anafikiri anafurahi, anaweza akaenda klabu, akaenda disco, akasema niko tuna vibe, tunasherekea, lakini kiukweli ni mtu wa huzuni nyingi, ni mtu mwenye masikitiko. Lakini habari njema ni kwamba Kristo Yesu alikuja akashughulika na masikitiko na huzuni zote. Sasa mambo ya msingi ambayo kila mtu anapaswa kufurahia, mtu aliyeamini, kila muamini anapaswa ajue furaha yako iko wapi. Furaha yako haipo kwenye vitu, furaha yako haipo kwenye yale tu yanayoonekana. Furaha yako sio ile ambayo watu wakilewa, wakifanya uasherati, wakifanya uzinzi ndio wanasema nimefurahi. No. Furaha yako iko kwenye mambo ya saba muhimu ambayo nataka uyafahamu na ukajifunze zaidi kuyaelewa kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, furaha ya kweli ipo katika kumwamini Kristo Yesu, kwa sababu yeye ndiye aliyeshughulika na huzuni zote, aliyechukua masikitiko yetu yote, na kwa kupigwa kwake tumeponywa. Furaha ya kweli ipo katika kumwamini Kristo Yesu. Chanzo cha furaha yetu ni Kristo Yesu. Hiyo furaha inaitwa furaha ya wokovu. Ukisoma kwenye Zaburi ile 51, Daudi aliomba akasema, usiniondolee Roho wako Mtakatifu, haunirejeshe furaha ya wokovu. Kwenye wokovu kuna raha, kuna furaha. Mtu yoyote anapoamini Yesu Kristo, mtu ambaye alikuwa hajaokoka, anaishi katika dhambi, akahubiriwa Injili, akaisikia, akaamini Yesu Kristo, hata asipoanguka chini akasema mapepo, tunatoka sasa, tunamwachia. Yani ukamuita tu akamwamini Yesu, ukamwekea mkono, akamshukuru Mungu, moja ya kitu atakisikia ndani yake ni furaha na amani. Yani hata kama hujaona ishara ya nje kwamba alianguka au ulipomwombea alitapika, kama tu amempokea Yesu Kristo ndani yake, moja ya ishara utagundua, atasema sasa nasikia furaha, nasikia amani, kwa sababu Kristo Yesu ni mfalme wa amani. Ndani ya Kristo ndio kuna furaha na kuna amani. Namba mbili, furaha ya kweli ya mwamini inapaswa kuwa katika neno la Mungu. Ipo kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu tunapojifunza, sio tu kwamba linatujenga kiroho, sio tu kwamba linatupa hekima na maarifa, lakini linatujaza furaha ya kiungu. Na ndio maana unapolisikia neno, huzuni, hofu na mashaka vinakimbia na unajazwa raha ya kweli. Biblia inasema kwenye Yeremia 15 mstari wa 16, anasema maneno yako yalionekana nami nikayala. Alafu baada ya kula neno anasema ikawa shangwe ndani yake, kwa sababu katika neno kuna furaha. Mungu anataka tufurahie katika neno lake, na ndio maana watu wanaolisikiliza neno la Mungu wanapaswa kulipokea kwa furaha. Kama kuna wakati ambao watu wanapaswa kufurahia sana kwenye ibada kanisani, ni ule wakati wa mafundisho ya neno la Mungu. Sio kwamba sio tu ule wakati wa kucheza drums zinapigwa, gitaa tu, kwamba watu wanacheza tu wanafurahi. Hata unapolisikia neno, lazima ndani yako huwe na kufurahi. You must delight in the word of God. Lazima ulifurahie neno, kwa sababu kwenye neno kuna furaha ya Mungu katika neno lake, unapojifunza, unapolisikiliza. Na ndio maana sisi tunajifunza kanisani, tunaposikia mafundisho ya neno la Mungu tunashangilia, tunafurahia na tunapokea kwa moyo wa furaha. Lakini namba tatu ni furaha ya Roho Mtakatifu. Hii furaha ni katika ujazo wa Roho Mtakatifu. Lazima ujue sababu ya kufurahi kwako iwe ni kujazwa Roho Mtakatifu. Unapojaa Roho Mtakatifu unafurika ile raha, furaha ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema watu walipohubiriwa neno, kanisa lilipozidi, walipojazwa Roho, kanisa likafurahi, watu wakapata raha. Katika Roho Mtakatifu kuna raha, kuna furaha haielezeki. Kuna wakati ambapo sio kwamba tu kanisani utaomba utasikia bubujiko alafu unalia, unasikia machozi yanashuka, hauwezi kuelezea bubujiko la Roho Mtakatifu. Kuna wakati bubujiko la Roho Mtakatifu sio tena machozi, unasikia tu furaha unasikia kicheko, yani unasikia raha ambayo haielezeki, kwa sababu Roho Mtakatifu anapojaa ndani yetu kuna raha inayofukuza huzuni, inafukuza mashaka, wasiwasi, inafukuza masikitiko, halafu inakupa kumfurahia Mungu. Lakini namba 4, furaha ambayo unapaswa kuiona kama mtoto wa Mungu ni furaha katika kuvuna nafsi za watu kwa Yesu Kristo.
Lazima ujiulize wewe unafurahia nini? Yaani siku zinakwenda, unalala, unaamka, sawa, umefurahi, umeokoka. Lakini je, unayo furaha kuhusu kuwavuna watu kwa Yesu? Lazima uwe ujisikie umepungua mahali kama wiki inapita hujamhubiria mtu habari za Yesu Kristo. Kwa sababu furaha yetu ni katika kumzalia Bwana matunda. Biblia inasema kwenye Luka Mtakatifu 15 ukisoma kuanzia mstari wa 9 na wa 10, Yesu anatoa mfano wa mtu ambaye amepotelewa na kondoo mmoja kati ya wale 100, wanabaki 99. Anakwenda kumfuata yule mmoja, akimpata anafurahi, anaita wenzake washangilie kwamba jamani, kondoo aliyekuwa amepotea nimempata. Anasema ndivyo ilivyo, ni furaha mbinguni kwa Baba na malaika wanafurahia mwenye dhambi mmoja anapotubu. Kwa kumbe mmoja tu akasikia Injili, akatubu, akaokoka, ni furaha mbinguni. Sasa hebu jiulize, kama Baba yetu wa mbinguni na majeshi ya malaika wanashangilia na kufurahia kwa mwenye dhambi mmoja tu, maana yake na sisi watoto wa Mungu, na sisi mabalozi wa mbinguni, na sisi wajumbe ambao tumepewa kuhubiri Injili, tunasikia raha tunapoona watu wanaokoka. Mtu wa Mungu, furaha yako itafute kwenye kuwaleta watu kwa Yesu. Hakikisha kuwaleta watu kwa Yesu, watu wanapookoka. Mimi nasikia raha napohubiri Injili. Mtu anasema niko tayari. Nasikia kurukaruka. Mtu anasema niko tayari, namkubali Yesu Kristo, nampokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini namba 5, sehemu nyingine, eneo lingine ambalo mwamini anapaswa kuwa na furaha nalo ni katika uwepo, katika ushirika binafsi na Mungu. Mtu wa Mungu, maisha ya dhambi yanaleta huzuni. Maisha ya dhambi yanaleta mashaka, kutokujiamini, wasiwasi, kujisikia uko chini. Lakini kukaa katika ushirika na Mungu, kukaa katika uwepo wa Mungu, kuna raha. Zaburi ya 122 mstari wa kwanza anasema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba, nilifurahi, nilisikia raha kukaa na Bwana. Kuna ile raha unakuwa nayo katika ushirika wako. Huo ujasiri haupati katika mwili, bali katika Kristo, kwamba niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu, nina ushirika naye, nimeungwa pamoja na Kristo, mimi ni roho moja naye. Zaburi ya 84 mstari wa 10 anasema, heri siku moja uweponi mwa Bwana kuliko miaka 1000 katika nyumba za uovu, katika hema za uovu. Yani kuna raha kwenye ile siku moja tu unapokaa na Bwana. Bora uahidiwe maisha ya siku moja katika uwepo kuliko kuahidiwa maisha ya miaka 1000. Ndio tafsiri ya ile andiko, katika uovu. Fikiria Yesu Kristo Bwana wetu alipokuwa pale msalabani. Yani kitendo kwanza, anajua anaenda kuichukua dhambi ya ulimwengu. Alisema, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Hebu fikiria. Anajua ni Mungu katika mwili, anajua it's just 3 days, ni siku tatu tu, lakini ile kupoteza ile hali ya ule ushirika, ule uwepo wa uungu, anasema no, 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 Baba, ikiwezekana, ni kweli ulimwengu unaenda kukombolewa, lakini ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Kwa nini? Kwa sababu heri siku moja uweponi mwa Bwana kuliko miaka 1000 katika hema ya uovu. Watu wa Mungu watakuwa ujue kuna raha ya kuwa na ushirika na Mungu. Jifunze kufurahia uwepo wake. Usiwe mtu unayekasirika. Unaenda kanisani, unajua wengine tulipokuwa kwenye makanisa ya kidini, of course, tulikuwa unaenda kanisani unataka muda uishe hata wahubiri watu waondoke. Hii siku hizi unatamani ulale hata kanisani. Unatamani neno liendelee kuhubiriwa. Una enjoy, unafurahia. Kwa nini? Kwa sababu wakati ule mwili ulikuwa unalazimishwa kukaa kwenye mambo ya rohoni. Na Biblia inasema mtu wa asili ayapokee mambo ya rohoni kwake ni upuuzi. Lakini tunapookoka, kinachozaliwa kwa mwili ni mwili, kinachozaliwa kwa roho ni roho. Kwa tunapookoka tunakuwa tumezaliwa katika roho. Saa hii sasa tunayapokea mambo ya rohoni. Kwa hiyo ukisema mapambio, kuimba, kuomba, unafurahi, unasikia raha kukaa kanisani, kumwabudu Bwana, kujifunza, unasikia raha kukaa uweponi mwake. Na ndivyo inavyopaswa kuwa kwa mwamini. Lakini namba 6, ni lazima ujifunze kufurahia maombi. Watu wa Mungu, kuna furaha ya maombi. Kwenye Wafilipi, if I'm not mistaken, chapter 1 verse 4, sura ya kwanza mstari wa 4, Paulo mtume anasema nafanya sala na dua kwa furaha, in gladness, in joy. Hivi unajua unapaswa ujifunze kufurahia maombi. You must learn how to pleasure in prayer. You must learn how to find pleasure in prayer. Yani unapoomba huo unasikia raha. Kuomba sio huzuni, kuomba sio mateso. Yes, inakuwa ni kujidhabihu, ni kujitoa, lakini lazima ujue unasikia furaha. Kwanza kwa sababu maombi yenyewe ninaomba, Baba amenipa lugha yake. Kwa hiyo naomba kwa lugha ya Baba. Maombi ambayo ninaomba, Baba amenipa roho yake anakaa ndani yangu.
Ananisaidia kuomba. Kwenye Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho nayo tusaidia udhaifu wetu, maana hatujui kuomba jinsi pasavyo, lakini Roho anatusaidia kwa kuugua kusikofaa kutamkwa. So ninao msaada wa Roho, ninaomba kwa furaha, ninafurahia maombi, lakini pia ninafanya maamuzi. Napoomba naongea na Baba yangu, ni mawasiliano yangu mimi na Baba, ninazidi kuimarika katika yeye, ninazidi kujengwa, nazidi kuwa imara, nazidi kujua siri za rohoni, ninafanyia mazoezi mamlaka nilionayo. O mala konta bayante ridi mahandi le kontaya buzeka lebai. Maana Biblia inaonyesha Yesu Kristo alikuwa tayari kukimbia watu wanaohitaji kuponywa, akaenda faragha kuomba. Kwenye Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 15 Biblia inasema walikuja watu wengi waponywe, akajiepua. Mstari wa 15 hadi 16, akajiepua akaenda mahali pasipokuwa na watu kuomba. Kuna raha. Lazima ujifunze kufurahi kaa kwenye maombi. Ifike mahali ukimiss muda wako wa kuomba, ukimiss hata kuomba, yani you must feel that sorrow, you must feel that sadness. Lazima usikie ile huzuni ndani, kwa sababu kuna raha katika kuomba na ufurahi katika Mungu wako. Haleluya. Lakini pia namba 7, very important, mahali pa wewe kuipata furaha yako kama mtoto wa Mungu inapaswa iwe katika kumtumikia Mungu, to serve God. Lazima uwe na raha kumtumikia Bwana. Lazima ujifunze kufurahia kumtumikia Mungu kwa kuwafikia watu wengine kwa kweli ya neno ya Kristo Yesu, kwa kufanya kazi, kutumika kanisani. Yani unatakiwa ufanye kazi kwa furaha. Kama wewe unapiga drums, fanya kwa raha. Acha kuwa yule mtu ambaye mtanilipa shingapi, kama silipi sifanyi. Furahia kazi ya baba yako. Biblia inasema it is God pleasure. Yesu alisema furahini enyi kundi dogo, kwa sababu ni furaha kwa Baba yenu wa mbinguni. Baba amependelea kuwapa ninyi ufalme. It is my Father's pleasure to give you the kingdom. Lazima ujifunze kwamba kuna furaha ya ufalme wa Mungu, kuna kushangilia mavuno. Kwa hiyo unaifanya kazi ya Mungu kwa raha. Kama ni mtu unapanga vitu kanisani, fanya kwa furaha, kwa moyo uliochangamka. Kama ni unaimba kwenye praise and worship team, do it with joy. Kama ni kwenda kushuhudia, usikunje sura kama vile wewe ndio unaenda kuokoka sasa. Yaani kama vile wewe ndio unaenda sasa uambiwe jamani, karibu, amechukua huzuni zako na masikitiko yako yote. Fanya kwa furaha, fanya kwa raha. Christianity is joy. Yesu Kristo ametujaza Roho wake, Roho Mtakatifu anatupa furaha, anatupa amani, kuna utulivu ndani yetu. Hata kuifanya kazi yake tuna utulivu na amani ya kuifanya kazi yake. Haya maeneo niliyoyataja, you must learn how to find pleasure in these things. Lazima ujifunze kama muamini kufurahia mambo. Furahia wokovu, kuokoka. Furahia maombi, kuomba. Furahia ujazo wa Roho Mtakatifu, batizo wa Roho. Furahia kufurika Roho, kuomba katika Roho, kunena kwa lugha, zile vipawa vya Roho Mtakatifu ndani yako. Furahia neno la Mungu, furahia mafundisho ya neno yanapofundishwa, kujifunza, sikia raha ndani yako. Lakini pia furahia kukaa uweponi mwake, kujengwa katika ushirika na Mungu siku zote. Furahia ibada, kumwabudu. Lakini lazima ujifunze pia kufurahi, kuwavuna watu kwa Yesu na kufurahia kumtumikia Mungu. And God bless you. Amen.